Niseme tu kwamba katika raundi ambazo zitakuwa na mabadiliko kama nilivyozizungumza awali, labda kwa kurudia tu kwa faida ya wanaonisikiliza na faida ya waandishi wa habari kwa maana ya msisitizo, tutakuwa na mabadiliko katika raundi ya 6 na ya 7 kwa maana michezo yote tutakuwa nayo mabadiliko, lakini pia tutakuwa na mabadiliko katika raundi ya 8 ambayo itakuwa imegusa michezo miwili, lakini tutakuwa na mabadiliko katika raundi ya 9 ambayo itakuwa imegusa mchezo mmoja, lakini tutakuwa na mabadiliko katika raundi ya 10 na 11 ambayo itakuwa imegusa michezo yote, hususani kwa tarehe hii ya michezo kwa kalenda ile ya FIFA ya tarehe 9 mpaka tarehe 17 Novemba 2020 ambayo itapelekea sasa kugusa michezo ya raundi ya 10 na 11 yote, lakini raundi ya 12 itaathiri michezo miwili, lakini raundi ya 13 itaathiri michezo mitatu. Mchezo wa Simba na Yanga utabaki pale pale kwa maana tarehe 18 mwezi wa 10 wenyewe umeweza kubahatika kutokuguswa na haya mabadiliko. Kwa hiyo nitangaze rasmi kwamba mchezo wetu wa Simba na Yanga utaendelea kubaki pale pale tarehe 18 mwezi wa 10 2020, na mchezo huu utachezwa saa 11 jioni, timu mwenyeji akiwa ni Yanga African Sports Club. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwasilisha haya mabadiliko ambayo nimeyatangaza rasmi, na baada ya press hii basi watu wangu wa ligi wataweza kutoa sasa ratiba kamili yenye mabadiliko kwa vyombo vya habari, kwa vilabu na wadau wengine wa mpira wa miguu ambao wamekuwa sehemu ya ligi zetu hizi ambazo tunazisimamia.